العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, na wausia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani Bwana Mtume alipoulizwa jambo kubwa litakalowapeleka watu kwa wingi peponi, alijibu ni mambo mawili: taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Na wausia Mwenyezi Mungu awajalie muwe mmepambika na tabia hizo, na nipambe nami na tabia hizo, kwani kama sikuwa nami mwenye kuwahusia wenzangu na tabia njema, nitaingia katika msemo wa yule aliyesema, wa ghairu tabibin wa ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bittuqa katabibin yudawi an-nasa wa huwa alilu, na asiyekuwa mcha Mungu anayewahimiza watu kuwa wacha Mungu ni sawa sawa na daktari anayetibu watu ilhali mwenyewe anaumwa. Mwenyezi Mungu atujalie wacha Mungu ya Rabb. Ndugu zangu, katika khutba yetu iliyopita tulioacha sehemu ndogo katika khutba hiyo, tulikuwa tunaeleza tilka safara, tilka rihla alsharifa alkarima, hajjatul wadaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hija ambayo waliposikia masahaba wake kila mmoja hakutaka kuipoteza nafasi hii ya kuungana na msafara mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad ili ajionee mwenyewe hija inavyotekelezwa. Na Mtume alikuwa akikariri katika kila pahala anapofanya ibada za manasikil hajj, akiwaambia masahaba waliokuwepo wakati huo na ambao bila khiana walituletea kama tunaona live tukio la Bwana Mtume kuhiji. Alikuwa akikariri maneno gani? Litakhudhu minna manasikakum falastu adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija, kwani huenda nisihiji tena baada ya leo. Alhamdulillah, inna sahabata hafidhuha wa wa'uha wa dabatuha, masahaba walihifadhi wakainakili na wakaiandika wakatuletea sehemu kubwa kama si yote ya safari hii ya Bwana Mtume Muhammad. Na hii ni muhimu kwa kila aliyetiania na kuhirimia kwenda katika mji wa Makka kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii ya haji. Ikhwata al-imani wal-Islam, namuomba Allah kila ambaye ana nia ya kwenda haji mwaka huu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi hija yake, na namuomba Allah kila mwenye kusikia kauli hii, Mwenyezi Mungu ampe hatua ya kwenda haji, na kila asokuwa na uwezo, ya Rab, Mwenyezi Mungu amjalie uwezo wa kuitembelea awwala baitin wudi'a linnas. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam inakadiriwa katika safari yake hii alikuwa pamoja na maswahaba 124,000.
100,024,000 min almuwahidin. Inakadiriwa kwamba wote wamemzunguka Bwana Mtume kwa wakati huo. Ni watu wengi sana, zahma kubwa sana. Hata sahaba aliyotupokelea hadithi anasema, nadhartu madda albasar an yaminihi kadhalik an yasarihi kadhalik wa min khalfihi kadhalik wa huwa baina adhhurina walquranu yanzilu wa huwa yuawiluhu wa yufassiru. Mtume nilimuona katikati yetu, mbele yake unaona mpaka mwisho, huoni watu, unaona mawimbi tu ya watu, na kulia kwake na kushoto kwake na nyuma yake, na Qur'ani inashuka. Ni wakati mzito sana huu, wakati wa zahma kubwa kama hii, na mambo ya mwisho mwisho kumteremkia Mtume miongoni mwa Qur'ani. Miongoni mwa hiyo, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mtume ametoka Arafa, amembeba Usama ibn Zaidi katika ngamia wake, na ngamia wawili alikuwa amewapanda waliosajiliwa majina katika tarikhi. Mmoja aliotoka naye Madina akiitwa Qaswa, mwingine alipanda naye kutoka Mina kuja zake kufanya tawafu ifadha akiitwa Adba. Hawa ni mangamia waliokuwa Mtume akiwatumia, hakuwa na mmoja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wakati anatoka zake Mina, anatoka zake Arafa, radifuhu aliye nyuma ya Mtume katika kipando Usama ibn Zaid, hibbu ibn hibbi Rasulillah, kipenzi mwana wa kipenzi wa Mtume Muhammad. Akija zake mpaka Muzdalifa, anawaambia watu wakati wa safari yake, alaikum bisakina, pole poleni, taratibuni, pole poleni. Ucha Mungu haupatikani kwa msongamano wa kupigana vikumbo wala haraka haraka. Kuweni wapole katika mwendo huu wa kwenda kwa ajili ya manasiki alhaji. Mpaka kufika Muzdalifa, Mtume akalala usiku wa manane. Baadhi ya vijana walipewa ruksa waondoke mapema, wakaiswali alfajiri Mina. Kutoka Muzdalifa na Mina ni hapo kwa hapo tu, ni masafa machache. Maana kutoka Makka kwenye msikiti wa Haram mpaka Arafa si zaidi ya kilomita 22. Kwa ajili hiyo ilichukuliwa hapa katika mafundisho ya Bwana Mtume kwamba ni ruhusa kwa wale madhaifu na wanawake kuondoka usiku kabla ya kumaliza usiku wote kulala katika Muzdalifa au Mash'ar al-Haram kwenda kupiga Jamaratul Aqaba. Kulala Muzdalifa ni wajib min wajibati al-hajj, lakini ruhusa ilitoka. Mtume kana kwamba anaangalia huko mbele, ikiwa leo 100,000 watu ndo hali hii, hizo siku zinazokuja huko kutakuwa na mamilioni ya watu watakuja hapa. Kwa hiyo vurugu litakuwa kubwa, zahma itakuwa kubwa, msongamano utakuwa kubwa. Kwa hiyo sote tukiamua tukilala hapa, alafu sote tutoke mara moja tu tuende Jamratul Aqaba, kishindo kitakuwa kikubwa. Mtume akamwambia mkewe Sauda, kwa sababu alikuwa mnene, harakati zake ni kidogo kidogo, ruksa, ondoka saa 6 usiku na kabla alfajiri. Usama ibn Zaid na vijana wengine wadogo waondoka na wanawake wengineo na watu wengine, wakenda zao kusali salatul fajri katika sehemu inayoitwa Mina, na wakapiga Jamratul Aqaba kabla ya Mtume hajaondoka katika Mash'ar al-Haram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia maneno yake katika kisa hiki au hadithi hii utakuta yamejaa hikma na busara, utadhani anatizama huko mbele namna mambo yatakavyokuwa. Aliposimama Arafa akasimama, waqaftu hahuna, maneno yaliyomtoka ni hayo, mimi nimesimama hapa, waqaftu hahuna, leo nimesimama hapa. Wa arafatu kulluha mawqif, lakini Arafa sio hapa tu niliposimama mimi. Anajua kwamba watakuja watu huko watagombania, watasema pale pale aliposimama Mtume ndipo nitakapotaka kusimama mimi. Sasa sote tukitaka kusimama aliposimama Mtume tutasimama wapi? Mtume akasema mimi nimesimama hapa. Anajua kuna watu wanampenda, wataathirika na kila alichokifanya Mtume nao watafanya. Kwa hiyo msione nimesimama hapa, kila mmoja akataka kusimama hapa. Arafatu kulluha mawqif, Arafa hii yote mipaka yake imewekwa pale. Utaona Arafa bidayatuhu huna au tabda'u min huna.
Start here, anakuambia inaanza hapa kwa Kiingereza na kwa Kiarabu. Arafa start here, Arafa end here, Arafa tabda'u min huna wa tantahi min huna, mipaka yake ipo. Kwa hiyo wewe popote, Mtume anakuambia ukisimama panatosha, sio lazima uende pale aliposimama Mtume. Kisha akija zake Mash'ari al-Haram hivyo hivyo, akija zake Manhar, pahala pa kuchinja hivyo hivyo. Mtume alisema laqad nahartuha huna wa muna kulluha manhar, mimi nimechinja hapa mnyama wangu leo, lakini Mina nzima hii unaweza ukachinja popote, kwa sababu watu Mtume alichinja wapi? Pale, na mimi naenda kuchinja pale pale. Mtume anasema la, pahala popote, hata huko huko kwenye majumba yenu mliko, maadamu mko Mina, katika vichochoro vya Maka, chinjeni huko huko, msisongamane. Hii ilikuwa ni hikmatun baligha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njoni ame Khalifa, salatu alfajri imeadhiniwa baada ya usiku kuingia pale, wali taakhiri, kwa sababu walipotoka Arafa magharibi tena inaweza ikakupita au ukaipata imeshachelewa sana. Kwa hiyo ni lazima unuie kwamba nitaiswali ichelewe, jamu taakhir. Kwa hiyo huswali maghrib Arafa, utakuja kuswali maghribi wapi? Muzdalifa pamoja na Isha. Nayo inasaliwa vipi? Adhanun wahidun wa iqamatan, kutaadhiniwa watu watasali maghrib, baadaye kutakimiwa tena, baadaye itasaliwa Isha. Yaani adhani moja na iqama mbili. Adhani itakuwa moja, iqama ya Isha au ya maghrib, alafu ya Isha, iqama zitakuwa mbili. Hiyo jamu taakhir. Kisha baadaye Mtume saa salam, wakati jua limeshachomoza sasa linaanza kurambaramba anga za dunia, akatoka akasimama sehemu akaomba dua sana, na hapo ndo watu huomba dua sana na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuchomoka kuja tena Mina kwa ajili ya Jamratul Aqaba. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha kijana wake Fadl, akamwokotea mawe saba, kisha akayaonyesha kwa watu, akasema limithli haulai farmu, mfano wa vijiwe hivi vilivyo mkononi mwangu, naye akawa anawaonyesha kama ishara ya kupiga, pigeni. Ni vijiwe vichangara vidogo vidogo, yani si zaidi ya beans ambazo sisi tunakula, ni haswal khadh, vijiwe vidogo, sio majiwe makubwa makubwa. Basi akawaonyesha akisema, limithli hadha farmu wa iyyakum walghuluwa fi ddin fa innama ahlaka man kana qablakum alghuluwu fi ddin. Acheni kufanya mambo kupitukia mipaka. Ghuluwu katika dini haitakiwi. Asije mtu pale mpaka na stuli na kiti na wheelchair na tofali asema leo ibilisi atanitambua. Na hayo tumeyaona kwa hakika, tumeyaona baina ya mahujaji. Sema leo ndio ile siku ya kumpiga shetani, ndio ile atanitambua, maana mimi nilikuwa mlevi muda mrefu, alinipoteza sana huyu mtu. Leo siku yake imefika. Anachukua mtu tofali kubwa, anauliza hili linaenda kumpiga nalo shetani. Mtume aliyejua hayo akaonyesha mawe madogo madogo, akasema limithli haulai farmu wa iyyakum walghuluwa fi ddin, msifanye ghuluwi, msichupe mipaka katika mambo la tafrita fi dinina wala ifrat, mambo yetu ni wasatan. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas. Sisi tumeambiwa ni umma wa kati na kati, hata sifa hatuzipeleki mpaka zikapinduka, kati na kati mambo yetu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaondoka Muzdalifa, radifuhu Fadl ibn Abbas ibn Abdul Muttalib. Sasa hivi aliye nyuma ya mtume katika kipando chake ni kijana anaitwa Fadl mwana wa Abbas, ami yake Mtume Muhammad. Huyu anakuja polepole sasa na mawe yake bwana mtume saba, na mawe saba tu unaweza ukaokota Mina, mengine unaweza ukaokota pahala popote katika uwanja wa Mina. Mawe saba peke yake unaweza ukaokota Muzdalifa, mengine yatakayobaki unaweza ukaokota sehemu yoyote ya Mina, katika mji ule au katika uwanja ule wa Mina. Wanakuja pole pole, radifuhu Fadl ibn Abbas. Wakati wanakuja, ulama wametutolea habari hii ambayo ni sahihi.
Wanasema alikuja mwanamke katika Bani Khatham au kabila la Khatham, mwanamke mrembo sana. Wakati huo Bwana Mtume Muhammad ana kijana wake nyuma, yule mtoto wa kike anaonekana anamapproach Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kijana wa kiume ambaye ni Fadl ibn Abbas. Wanasema ulama tarikh, kana wasiman jamilan, alikuwa handsome boy, alikuwa kijana mtanashati. Fadl kijana, ami yake Bwana Mtume Fadl Abbas, huyu Fadl ndo mwanawe. Wakati binti yule anakuja kumuuliza Bwana Mtume suali, na suala alilomuuliza Bwana Mtume ni suala muhimu sana ambalo tuna haja nalo. Suala lenyewe ilikuwa ya Rasulullah, inna abi qad adrakathu faridatu lhajj wa huwa shaykhun kabirun la yathbutu ala rahilati afa ahujju anhu. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, baba yangu imemkuta faradhi ya hija, ni mtu mzima, hata juu ya farasi hawezi kutulia, hawezi kupanda chombo, hawezi, mtu mzima. Je, naweza kumhijia? Mtume akasema naam. Na suala hili ni letu sote. Baba yako unaweza ukamhijia, lakini sharti ya kumhijia mtu ni lazima na wewe uwe umeshahiji kabla. Rasulullah, mwanamke huyu alipokuwa anakuja sasa, Fadhl ibn Abbas akaona mwanamke si wa kawaida, sijawahi kuona, akawa anamkodolea macho akimtizama. Rasulullah akafahamu kwamba kijana sasa ameathirika kwa kumtizama mtoto yule wa kike. Mtume akausimamisha uso wake upande huu, akaugeuza. Alipogeuza upande wa kushoto, Fadhl ibn Abbas akarudisha tena kule kule, yani kama ameshanogewa kutizama. Na pahala ambapo kuna miminika watu tofauti ni hapa Makka, palipo na wengi pana mengi vile vile. Mahujaji mtaona kila aina ya mambo pale, kila aina ya sura, kila aina ya tabia, kila aina ya hulka, desturi, mila, kwa sababu watu wote wa dunia nzima wamekusanyika pale. Kwa hiyo warembo wote wako pale. Na mwanamke katika hija havai niqab mpaka akichelea labda fitna. Usama Sayyiduna Fadl ibn Abbas kutizama mara ya pili, Mtume akaugeuza tena uso wake. Hapa kuna mafunzo makubwa. Mtume hakuwa mkali kiasi hicho, hakumpiga bakora huyu. Alikuwa akijua kudili na vijana, kwa sababu tabia ya vijana tunaijua, tunaifahamu, usolve vipi matatizo yao. Mtume akaurudisha tena uso wake mara ya pili, pole pole akarudisha tena Fadhl ibn Abbas kumtizama bibi yule. Mtume akarudisha tena, mpaka katika hadithi nyingine kama hiyo, baba yake Fadhl alikuwa anaona, yani Abbas ibn Abdul Muttalib, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, lawaita unuqa ibni ammik, shingo ya mwana wa ndugu wa ami yako utaivunja. Akamjibu Abbas akamwambia, raaitu shaban yanzuru ila shabatin falam amani shaitana alayhima, nimemuona kijana wa kiume anamtizama kijana mwenzake wa kike, wote wanatizamana. Nimeona hapa kuna hatari ya shetani kuwaghilibu. Kisha akamwambia Fadli, ya ibna ammi, e mwana wa ammi yangu, inna hadha yaumun, siku ya leo ni siku ambayo man hafidha basarahu wa sam'ahu wa lisanahu, atakayehifadhi jicho lake na sikio lake na ulimi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ghafara Allahu lah, anasamehewa makosa yake. Kwa hiyo hifadhi jicho lako siku ya leo, hifadhi masikio yako, hifadhi na ulimi wako. Ndio faman hajja albaita au i'tamara fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Faman hajja albaita au i'tamara, katika Safa na Marwa. Lakini alhajju ashhuru ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Rafath ni uchafu wowote unaotokana na utupu. Fusuqa ni uchafu wowote unaotokana na mdomo. Jidala fil hajj, hivi vitu hakuna, ni mwiko unapokuwa katika hija. Wewe ukiwa katika hija usiwaone wanawake, Usiwaone wafanyabiashara, usione chochote, muone Allah subhanahu wa ta'ala katika harakati zako za hija. Wakafika mpaka Mina, wakawa ni wenye kutulia sehemu ambayo ni Jamratul Aqaba, kwenda kupiga vijiwe saba. Mtume akapiga vijiwe saba, na hakikisha iwe haji utakapopiga vijiwe vyako hivi, Makka qibla kiwe kushoto kwako, Mina iwe kulia kwako. Yani kile kiguzo cha Jamratul Aqaba utakachokipiga unakaa upande, qibla ambako ni huku unaweka mkono wako wa kushoto, Mina kulia kwako. Ndio sunna ya Bwana Mtume alivyopiga. Akapiga vijiwe saba, kila kijiwe kimoja akisema bismillah, Allahu akbar kwa takbir saba. Alipomaliza vile akaenda zake sehemu inaitwa Manhar, pahala pa kuchinja. Na hivi ndivyo sunna inavyokwenda kwa utaratibu huu. Japokuwa ukihalifu utaratibu huu hija yako ni sahihi. Yani unapiga Jamratul Aqaba, jiwe lile linapigwa mwezi 10 tu, yani siku ya Eidul Hajj au Eidul Adha, unapiga tu mawe saba basi, alafu unashuka zako unakwenda zako kuchinja. Taratibu wa kuchinja sasa hivi unatoa cheki yako ile na unalipa kabisa, unachinjiwa. Maana itakuwa kila mmoja akitaka kumiminika kwenda kuchinja watu milioni 6 au milioni 5, inakuwa kibarua kikubwa. Kwa hiyo mahujaji mara nyingi unakuwa unalipa tu zile nini, unachinjiwa moja kwa moja. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kuchinja, alichinja ngamia wangapi? 63. Na wakati huu Mtume alikuwa na umri wa miaka 63. Kila mwaka wake kachinja ngamia mmoja. Akabakisha ngamia katika ngamia waliotaka kuwachinja ili watimie 100. Alikuwa na ngamia 100, anataka kuwatimiza 100. Amechinja kwa mkono wake 63 ngamia. Kisha akauliza, ud'u li Aba Hasan, niitieni Ali baba yake Hasan. Akaambia Ali, ngamia waliobaki kutimia 100 utawachinja wewe. Akawachinja Ali ibn Abi Talib. Tizama, Mtume anachinja ngamia 63. Alafu cha ajabu, ulama utarikhi na katika hadithi hii wanatuambia ngamia wote hawa 63 walionekana wakati Mtume anawachinja, kila mmoja anapatiliza kumuovertake mwenzake akachinjwe yeye wa kwanza na Bwana Mtume Muhammad. Sio kwenda kupapaswa shingo au mgongo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanagombania ngamia kwenda kupapaswa, wanagombania nani achinjwe mwanzo, kisu. Na ngamia wanavyochinjwa, mguu wake wa kushoto unafungwa, alafu shingo yake vile inanyenyuka, alafu wanakatwa koo yake. Hiyo inaitwa nahr. Ndivyo walivyowachinja Bwana Mtume ngamia wake. Sasa kila ngamia anapigania awe nambari moja, achinjwe first na Mtume Muhammad. Kuna utamu gani katika kuchinjwa? Allahu a'lam. Lakini mpaka wanyama wanaona mimi ndio nichinjwe wa kwanza na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akachinja. Baada ya kuchinja, akaenda akamwita kinyozi, akamwambia nyoa, akanyolewa. Kwa hiyo piga jiwe, chinja, nyoa. Ukimaliza mambo matatu haya au ukifanya mambo mawili tu katika haya, ile nguo yako ya ihramu unaweza kuivua ukavaa nguo nyingine. Na hii ndio ulama ulfiqhi wanaita tahallulul awwal. Umetoka katika tahalluli ya mwanzo, unaweza ukafanya yote yale mahdhuratul ihram. Ulikuwa huwezi kujipaka manukato, jipake. Huwezi kuvaa nguo iliyofumwa, vaa. Huwezi kukata kucha, kata. Huwezi nywele, nyoa. Huwezi yote yale yalikuwa haram. Sasa unaweza isipokuwa moja tu, huwezi kumwingilia mkeo kama umeenda naye haji. Itakuwa ruksa kwako kumwingilia mke wako baada ya kufanya kitu kinachoitwa tawaful ifada, kutufu alkaaba, na ili nguzo katika nguzo za hija. Ukilifanya hilo sasa, na hili nalo litakuwa kwako ni halal. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada ya kutufu, baada ya kunyoa, akapanda ngamia wake akashuka zake Makka kuja kufanya tawaful ifada.
Ndugu zangu, kuna jambo moja ambalo Mtume alilikariri sana. Jambo lenyewe ni khutba. Khutba unayoiona inasomwa kila wakati, khutba ya Mtume pale Arafa. Mtume aliikariri siku ya 10 alipokuja kupiga Jamratul Aqaba. Khutba hii aliikariri tena Bwana Mtume siku ya tatu yake, yani siku ya pili yake baada ya siku ya 10. Maneno yale yale anawauliza, ayu yaumin hadha, leo ni siku gani? Masahaba kimya, adabu haiwapi, pengine imebadilishwa jina, wanajua leo ni siku ya 10, lakini Mtume anauliza ni siku gani leo? Kimya. Anawauliza alaisa yauma nahr, leo si siku ya kuchinja? Anasema naam. Ayu baladin hadha, ni mji gani huu? Kimya. Ni mtu Makka. Sasa pengine umebadilishwa jina, hatujui. Kimya. Anasema alaisa albalda, si ni Makka? Na naam. Ayu shahrin hadha, ni mwezi gani huu? Kimya. Alaisa dhulhijja, si ni mwezi wa Dhulhijja huu? Naam. Anasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, basi damu zenu ni haramu kama siku tukufu ya leo, mwezi huu, mji huu. Msichinjane, msiuane. Na kakisema kilima hichi wazi wazi, la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, nisiondoke mimi baada ya kufa mkawa si Waislamu tena, mnauana nyie kwa nyie kama makafiri. Msije mkauana, msibadilike mkawa makafiri, kila mmoja anamuua Muislamu mwenzake. Miaka 25 tu baada ya maneno haya, miaka 25 tu kutoka maneno hayo ayoseme Bwana Mtume, khalifa wa Bwana Mtume Uthman ibn Affan, damu yake ilimwagwa na watu wanaojiita Waislamu. Maneno haya anayosema Mtume yalianzia pale baada ya miaka 25 tu Waislamu waliuana, na mpaka leo vita vikubwa Waislamu kwa Waislamu. Huyu si Muislamu, huyu ni kafiri, huyu ni munafiki, huyu ni fasik, huyu ni zindiq. Kidogo kidogo tu vinakuja vinakuwa, Waislamu wanauana. Mtume alilikataza hili kana kwamba alikuwa analiona nyuma ya pazia. Haramun damuhu, maluhu, irduhu, heshima yake, mali yake, nafsi yake ni haramu, usimguse Muislamu. Na Muislamu ni nani? Ni mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, nikuambieni Muislamu ni nani? Man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi. Baadaye hapo Rasulullah baada ya kunyoa kaja zake kufanya tawafu al-ifadha. Ukisikia tawafu al-ifadha, tawafu al-hajj au tawafu ziyara au tawafu al-faridha au tawafu ar-rukna, yote jina moja tu, tawafu al-ifadha. Majina yamekuwa mengi, lakini ndio hiyo hiyo tawafu al-ifadha, ni tawafu ya nguzo ya hija. Mtume hii alitufu akiwa juu ya ngamia. Tawafu hii ana bakora yake, ukitaka kubusu Hajar al-Aswad anaigusa kwa bakora hiyo juu ya ngamia, sab'atu ashwat, akiwaonyesha watu kwamba hata kuhiji kutufu juu ya kipando inawezekana. Baada ya kumaliza hapo, akasali makamu Ibrahim kama kawaida, akaenda akanywa maji ya Zamzam kama kawaida, kisha akawaambia wale ambao walikuwa na tamattu waendelee kwenda kufanya nini? Safa na Marwa. Na hii ndio tofauti ya hija au zile aina tatu za hija. Muqrin akishamaliza tawafu al-ifadha haendi kufanya sa'i, haendi Safa na Marwa. Sisi tunaofanya tamattu ndo kila tawafu ina sa'i yake. Kila ukitufu al-Kaaba unatakiwa uende Safa na Marwa. Utaona hapa Mtume baada ya kutufu al-Kaaba hakwenda tena wapi? Safa na Marwa. Ile ya kwanza imetosheleza, ile Safa na Marwa ya mwanzo katika tawafu al-qudum. Na sisi tunaofanya tamattu tunafanya Safa na Marwa wakati wa tawafu ya umra na tawafu al-ifadha, tunaenda Safa na Marwa. Lakini angalia tena hikma ya Bwana Mtume. Ulama wanasema siku hiyo, siku ya 10 ile, hakuulizwa chochote Bwana Mtume kuhusu kutanguliza au kuchelewesha.
Si tumesema unakwenda kwanza unapiga Jamratul Aqaba, kisha unaenda unachinja, kisha unanyoa. Lakini kuna watu watakuja kabla ya kupiga Jamratul Aqaba atanyoa, kisha atachinja, kisha atapiga Jamratul Aqaba. Au kabla ya kupiga Jamratul Aqaba ataenda moja kwa moja atachinja, kisha atapiga jiwe, kisha atanyoa. Au kinyume chake. Wengine bali wanavuka moja kwa moja, hawapigi Jamratul Aqaba, wanaenda zao mpaka Maka wanatufu, kisha baadaye wakirudi wanatufu. Hii ni tawafu ifadha. Kisha baadaye wanarudi Mina, wanapiga Jamratul Aqaba, wanachinja, wananyoa. Yani kuna watu waliuliza maswali aina hiyo, ya Rasulullah, mimi nimetufu kabla sijapiga, au mimi nimenyoa kabla sijapiga, au mimi nimepiga, ya Rasulullah vipi? Mtume alikuwa akisema if'al wala haraj, fanya, hakuna tatizo lolote. Fama suila shay'an quddima au uqira illa qala if'al wala haraj. Hakuulizwa chochote kilichotangulizwa au kucheleweshwa, asema fanya wala hakuna tatizo lolote. Ndo leo kuna mwanachuoni mmoja Salman al-Auda akatunga kitabu if'al wala haraj, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Hizi ni katika taisiri za Bwana Mtume Muhammad kuwafanyia watu wepesi, kwamba wengine wanafanya hili, wengine wanafanya hili. Watu wote wakimiminika kufanya jambo moja tu itakuwa hatari. Kwa hiyo utakuta pale watu wanamiminika Arafa kutoka Muzdalifa, wanapiga jamarat, wengine unaona wanapita moja kwa moja. Unafika unawaona wako Maka bado wana mahramu yao, wanafanya tawafu al-ifadha, alafu wanarudi tena Mina, wanakuja sasa kupiga jamratul aqaba. Hivyo mnapishana pishana, wengine wanafanya hili, wengine hatufanyi sote kitu kimoja. Kwa fatwa ya Mtume, ifal wala haraj, fanya, hakuna tatizo lolote. Mwenyewe alichokifanya, alipiga, alichinja, alinyoa, alienda kufanya tawafu al-ifadha, akarudi zake tena Mina kulala zile siku tatu zinazoitwa ayamu tashriq. Zile siku zote sisi huku tunapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Zile ni siku gani? Siku za dhikri. Wadhkuru llaha fi ayamin madudatin, mtajeni Mungu sana katika siku za kuhesabika, siku tatu zile za kukaa Mina. Siku zile Mtume saa salam baada ya jua kupinduka, sasa baada ya zawal, Rasulullah ananyanyuka anakuja sasa kupiga jamaratu thalath. Jana yake mwezi 10 alipiga jamra moja al-kubra, jamratul aqaba, ile mawe saba peke yake. Leo siku ya 11 ibada anayoifanya baada ya jua kupinduka, Rasulullah anapiga jamarati zote tatu zile, viguzo pale viko vitatu. Anaanza cha kwanza kile anapiga mara saba, anaondoka, anapiga tena mara saba cha pili, anaondoka, anapiga. Jamratul Aqaba iko wapi? Katika vile viguzo vitatu, Jamratul Aqaba iko mwisho. Kama we ni haji ni mara yako ya kwanza na huna haja ya tabu, kwa sababu askari pale wanakuwepo. Siku ile ya 10, cha kwanza kile kiguzo cha kwanza unakiacha, cha pili chake unakiacha, cha tatu ambacho ndio cha mwisho ndio Jamratul Aqaba, ile ndio unaipiga mawe saba siku ya 10. Lakini siku ya 11 unaanza mwanzo, unakuja kati, unamalizia mwisho. Kile cha kwanza unapiga mawe saba, kisha unakaa pembeni unaomba dua sana. Cha pili vile vile unapiga mawe saba, unakaa pembeni unaomba dua. Cha tatu unapiga saba, huombi dua, unaondoka. Ndio Jamratul Aqaba. Hii ibada ya siku ya 11 ni hiyo, ya 12 ni hiyo, ya 13 ni hiyo. Umemaliza hija, imebaki kitu kimoja tu kinachoitwa tawafu alwida, tawafu ya kuaga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikaa wapi alipokuwa Mina? Pahala leo kuna msikiti unaitwa Masjidul Khif. Masjid Khif, Mtume anasema salla fi hadha almasjid 70 nabi, manabii 70 walisali pale Masjid al-Khif. Pale ndipo palipokuwa na hema lake Rasulullah, pale ndipo aliposhukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza ibada ya haji hii, anaingia nyumbani kwake, anawaambia Waislamu, la yanfaranna ahadun minkum hatta yakuna akhira ahdihi bilbait, asije mtu akaondoka Maka isipokuwa kitu chake cha mwisho kukifanya hapa akatufu tawaful widaa, tawafu ya kuaga.
Watu sasa wakawa wanajiandaa kwa tawafu alwida. Anamuona mke wake Bibi Aisha analia, anamuuliza unalia nini Aisha? Anasema watu wote wanaondoka zao Maka baada ya muda mchache na mambo mawili, bihajjatin wa umra, wanaondoka wamehiji na wamefanya umra, lakini mimi naondoka na hija peke yake, umra sikufanya. Kwa nini nasema maneno haya Bibi Aisha? Kwa sababu alikuwa amepata siku zake wakati ameshafika sehemu ile. Sasa hawezi tena kufanya tawafu. Aliambiwa fanya kila kitu ibada ya hija isipokuwa tawafu. Sasa ndo anaambia Rasulullah, angalia angalia namna gani watu wana uchungu kwamba hawajafanya kama walivyofanya watu katika ibada. Anasema ayantaliqu nnasu ila Makka ila almadina bihajjatin wa umra wa antaliqu ana bihajjatin, watu wanaondoka zao na mawili, wamefanya hija na umra, mimi niondoke na hija tu, yani wamenishinda. Mtume akamwambia la, kile ulichokifanya katika yale mambo yote na wewe umepata fadhila kama walivyofanya watu wengine. Anasema sikubali ya Rasulullah, na mimi nataka nipate kama walivyopata wenzangu, hija na umra. Abdurrahman ibn Abi Bakr ni kaka yake Sayyidatuna Aisha, akaambiwa na Mtume, mchukue dada yako mpeleke sehemu inaitwa Tan'im, pahala ambapo leo pamejengwa msikiti unaitwa Masjidu Aisha. Pale mpeleke, mwambie aanze kuhirimia pale, afanye umra. Na hii ilikuwa ni baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amejalia kwa kitendo hiki cha Bibi Aisha, leo sisi tunaweza tukawa Maka tukafanya umra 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 na tuko pale pale kwa kitendo hichi kilichoasisiwa na Bwana Mtume kwa Bibi Aisha. Akachukuliwa akapelekwa Masjidu Aisha, Masjidu Tan'im, kaambia anza hapa kuhirimia, mwende zenu mkatufu, mfanye umra na wasubiri hapa tuondoke. Na ilikuwa siku za joto kama hija ya miaka hii siku, maana kuna kubadilika badilika, baridi inakuwepo, joto linakuwepo, na joto likiwepo ni joto kubwa. Mwaka jana ilifika 48, 49, linaelekea 50. Joto ni kali sana katika ardhi ya Maka. Usiwe ni mwenye kujieka juani kila wakati, utapata maradhi ya dharabati shams. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponye mahujaji wetu na joto kali ambalo hawajalizoea katika nchi ya Maka. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume SAW sallam alipoingia katika nyumba yake akamwona na mke wake mwingine Ummu Salama, na yeye anaumwa, nitafanyaje tawafu alwida? Akaambia tufu nyuma ya watu wakati wanasali kuepuka zahma, utamaliza tawafu alwida. Safia naye analia, unalia nini Safia? Akaambia tayari na mimi nimepata siku zangu. Na haya ni mambo ambayo mahujaji wa kike yanawazunguka wanayapata. Kwa hiyo fatwa yao imeshatolewa na Bwana Mtume Muhammad wakati ameshamaliza hija. Sasa tawafu alifadha amemaliza Bibi Safia bintu Huyai, na yeye amepata haidh, analia kwamba sitofanya tawafu tena ya alwida. Mtume akamwambia, si ulishatufu tawafu alifadha, tawafu ya hija? Akamwambia ndio. Akamwambia basi mwanamke akishafanya tawafu alifadha ikashuka damu ya hedhi baadaye, anasamehewa kufanya tawafu alwida, yani tasqutu anhu tawafu alifadha alwida, inadondoka ile tawafu alwida kwa sababu ya kufanya tawafu alifadha. Fatwa hizi zote ni muhimu sana kwa mahujaji wetu. Kwa hiyo asije mtu akapata damu ya haidh baada ya kumaliza hija akasema tawafu alwida siwezi kufanya kwa sababu niko katika haidh. Umeshasameheka, ile tawafu alifadha imetosheleza, nenda zako. Mtume saa sallam akawaambia watu, tunashuka na kwenda wapi? Jarwal Dhituwa, Bi'ri Dhituwa. Mtume saa sallam akashuka katika njia leo inaitwa Kudai, tariqu Kudai, akashuka sehemu inaitwa Shubaika, akashuka mpaka Bi'ri Dhituwa. Na hizi njia zote leo ni maarufu alizozitumia Bwana Mtume Muhammad wakati wa hija, wametunakilia masahaba. Akafika katika kisima cha Bi'ri Dhituwa, watu wote wamfuate pale, akaanza kutangaza kwamba ninaondoka. Mtambue Waislamu, baada ya miezi miwili na siku kadhaa, kwa kitendo hichi cha Mtume, Mtume ataondoka ulimwenguni, atafariki. Miezi miwili tu iko mbele yake. Yale maneno alikuwa akiyasema, litakhudhu anni manasikakum fa inni lastu adri la'alli la ahujja ba'da hajja, chukueni, pengine mimi sitohiji tena. Miezi miwili tu na masiku kadhaa yako mbele yake, Mtume atakufa. Na ndio maana katika wakati yuko Maka alisikia Saad ibn Abi Waqas anaumwa, akaenda kumfanyia ziara, anamuona analia, anamuuliza unalia nini Saad?
Akamwambia nitakufa katika ardhi ambayo Mtume kahama, na mimi sitaki kufa Makka kama alivyokufa Saad ibn Khawla. Akamwambia Mtume, hutokufa insha Allah. Akamwambia Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara wa ana dhu mal wala yarithuni illa ibnatun li, mimi naumwa sana na nitakufa inavyoonekana, na nikifa sina mrithi isipokuwa binti mmoja tu wa kike. Je, afa atasaddaq bimali kulli, nitoe mali yangu yote sadaqa? Mtume akamwambia la. Bithuluthai, basi nitoe thuluth mbili. Mtume akamwambia la. Bishatri, sehemu yoyote. Mtume akamwambia la. Bithuluth, nitoe thuluth. Mtume akamwambia thuluth, wathuluthu kathir, innaka in tadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, ukiwaacha warithi wako wana uwezo ni bora kuliko kuwaacha wanaombaomba. Baadaye akamwambia maneno haya Saad, la'allaka an tukhlaf, la'allaka an tukhallaf. Maneno mawili yalitumika, la tukhallaf wa la'allaka an tukhallaf, hutoachwa na utaachwa. Kwa maana kwamba wakati mwingine anamwambiaje, utaendelea kuwa hai mpaka watakuja kunufaika watu kupitia wewe na wengine watadhurika. Utafanya mambo tazdadu rif'atan, utapata rif'a, Allah atakunyanyua. Wa innaka lan taf'ala shay'an, lan ta'mala 'amalan, lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta 'alayha hata ma anfaqtahu ala fami imra'atik. Hakuna chochote utakachokifanya utapata thawabu zake. Hutoachwa, utaachwa. Kwamba hutokufa Maka, lakini kuna watu watakuacha wewe, utaachwa, utaendelea kuishi. Yantafi'u bika nnas wa yudarra bika al-akharun, watanufaika watu nawe na wengine watadhurika. Aliishi Saad baada ya hapo, si alisema nina binti mmoja tu wa kike, alizaa watoto 34. Aliishi umri wa miaka 50. Baada ya kitendo hiki miaka 50 zaidi, alifungua Fathul Qadisiyya, vita vikubwa hivyo. Watu wengi walinufaika naye, wengine walidhurika kama majusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutoachwa lakini utaachwa. Yani hutokufa Maka, lakini kuna watu watakufa, watakuacha. Anayeumwa anasema, Rasulullah, mimi nina mali nyingi, nitakufa, sina atakayenirithi, mtoto wa kike tu, nitatoa mali yangu yote. Akamwambia la, wapo watakaokufa watakuacha. Mtume baada ya miezi miwili tu yeye anakufa, yeye alomtembelea Saad anaishi miaka 50 baada. Anasema nina mtoto mmoja, anaruzukiwa watoto 34 wa kike na wa kiume mchanganyiko. Katika kisa nilichokisoma katika mitandao, bwana mmoja anakwenda kusaini kitabu. Hawa ndugu zetu wanapokufa hawazikwi hapo hapo, unasaini vitabu unaomboleza. Basi kenda kasi kitabu cha msiba kwamba amehudhuria. Baadaye siku ya pili kazi kwa yeye mwanzo kuliko yule aliyokwenda kusaini kitabu cha maombolezia. Yani yule aliyokwenda kusaini kitabu na yeye kafa, akazikwa yeye mwanzo, yule aliyokufa kwenda kumsainia kitabu bado unaendelea. Maana wale wanakaa wiki wiki mbili ndo wanazikana. Unawezekana unakwenda kumuombeleza mtu, kumbe wewe utazikwa kabla yake. Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye kujua umri wa mtu unaisha lini. Allah Allah, matendo mema. Rasulullah akarudi katika hija yake hii, akakaa miezi miwili na siku kadhaa, faltahaqa birrafiqil a'la. Mahujaji, Mwenyezi Mungu awatengezee safari zenu. Mmebakisha wiki moja tu au mbili muondoke. Kila kitu Mwenyezi Mungu atakifanya chepesi kwenu, kama alivyosema mwenyewe, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Na mmeitikia, na inshallah mtayapata yale aliyosema manafia lahum. Allahumma ij'alna min hujjaji baitika alharam. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه Wathanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Allahumma sallim hujjaja baytika al-haram. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma yassir alayna umurana, umur ad-dunya wal akhirah, waqdi jami'a hajatina. Allahumma astur awratina wa aman ra'atina. Allahumma arhamna, Allahumma arfa maqataka wa ghadabaka anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu yazid lakum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.